Waziri wa Madini Anthony Mavunde ametangaza kukamatwa kwa madini ya dhahabu kilo 15.78 bandarini yalipokuwa yakitoroshwa. Amesema hayo leo Septemba 11, 2024 jijini Dar es Salaam alipokutana na kuzungumza na vyombo vya habari ili kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya tukio hilo. Amesema madini yaliyokamatwa yana thamani ya takriban bilioni 3.4 na yamekamatwa wakati dhahabu hizo zikisafirishwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar. Mimi ni Bakari Chijumba.
Na wale watu ambao wamekuwa wakijihusisha na shughuli ya kutorosha madini. Hivyo leo nipo mbele yenu hapa, ndugu waandishi wa habari na watumishi wa serikali, kuwatangazia kwamba moja kati ya kazi ambayo tumeifanya kupitia kikosi kazi chetu ni kukamata madini ya dhahabu kilogramu 15.78 ambayo yalikuwa yakisafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam, na madini haya kwa mujibu wa bei ya leo yana thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 400. Ni madini ambayo yalikuwa yanatoroshwa, yalikuwa yanapita katika njia ambayo sio rasmi. Tumeyakamata na kama mnavyoona yameshahifadhiwa katika utaratibu wa kiserikali, tayari imeshafungwa na seal hapa ya kuonyesha kwamba mzigo huu sasa uko chini ya serikali. Lakini tunao watuhumiwa watatu ambao wako chini ya ulinzi na wanaendelea na mahojiano na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunatarajia na wenyewe pia muda sio mrefu kuwafikisha mahakamani kwa ajili ya jambo hili. Hivyo nichukue fursa hii kutoa rai kwa wafanyabiashara, wachimbaji na wadau wote wa sekta ya madini. Naendelea kurejea, tafadhali naomba mrudi katika utaratibu ambao tumeweka wa kufanya biashara kupitia utaratibu wa masoko na vituo vya ununuzi. Mtu yoyote ambaye atafanya biashara ya madini nje ya utaratibu huu, mwisho wa siku hatakuwa na mtu wa kumlalamikia. Angalia watu hawa wanaipoteza bilioni 3 kwa masihara, kwa kutokufuata utaratibu, na wanakwenda mahakamani. Na wakifika mahakamani wakithibitika, tutafuta leseni zao na hawatafanya tena biashara ya madini hapa nchini Tanzania. Tutawa blacklist na hawatafanya tena hii biashara. Hii ndio itakuwa njia rahisi ya kuwafanya watu sasa waanze pia kuiogopa hii tasnia ya madini kwa kufanya biashara za magendo hizi. Kwa sababu zamani ilikuwa mtu akikutwa na hivi, kesho akikutwa utakuta tena ana leseni ya madini. Hivi sasa nikishakufutia hapa, baada ya kuthibitika mahakamani, tutakublacklist, kuna sehemu utapata leseni ya biashara ya madini. Vinginevyo kama hukuwahi kujifunza kufanya shughuli zingine za uzalishaji mali, ndio utakuwa muda mwafaka sasa kwenda kujifunza. Lakini kwenye biashara ya madini hatutawavumilia watu wa namna hii. Nchi yetu inapoteza mapato mengi sana kwa sababu ya watu wachache tu. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwakumbusha wale wadau wote ya kwamba tuzingatie sheria, tuzingatie taratibu na miongozo ambayo tumeiweka ya ufanyaji wa biashara ya madini. Vinginevyo utapoteza vyote. Utapoteza mzigo kama huo ambao umetaifishwa na utakwenda mahakamani. Nawashukuruni sana, asanteni sana, niwatakie mchana mwema.